Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Wala. Tulivyoanzisha neno ubaya ubwela, kama wajui ile ni kamati sisi tuliandaa Simba, kamati ya masaa 72. Ile kamati ya ubaya ubwela tumeanzisha kwa ajili ya Yanga, kama wajui. Neno ubaya ubwela tulianzisha kwa ajili ya Yanga Africans, kwa ajili ya kuwa block Yanga na kwa ajili ya kuwafanya Yanga wasielewane au kuwatakia mabaya Yanga. Cha kwanza tumemrudisha engineer sehemu yake sahihi.
Mmemrudisha engineer.
Kule salikuwepo tu. Mpaka sasa hivi wewe kuna kitu nakupa picha rahisi uangalie. Wachezaji wengi wazuri wanaotakiwa na Yanga wengi wazuri wanaenda Singida. Alafu wachezaji wabaya Singida wa benchi wanaletwa Yanga.
Mfano Mandala.
Wachezaji wa benchi wa Yanga wa Singida wanaletwa wapi? Yanga.
Afrika sio kina nani hao?
Yule Andambwile hujamuona?
Babaje.
Kibabage hujamuona? Yuko wapi? Kaenda Yanga.
Young Africa.
Angalia watoto wanaotakiwa wanaotambulishwa Singida, wote wa kimataifa wanaenda Singida. Wote kina Soa, Soa Yanga kwa anamlilia, engineer kina GSM wamemnunua wamempeleka Singida.
Yaani utakao niambie GSM na engineer ndo wamemleta Soa Tanzania.
Tupo katika operation ya kuifanya Yanga izofike umsimu. Operation madhubuti, ubaya ubela, the bad is back.
Yaani operation gani unaizungumzia?
Ndio hiyo operation yenyewe, kuizofisha Yanga. Yaani si kazi yetu ni kuizofisha Yanga. Ramadhani Soa si Soa, peleka Singida. Siku ya kitakwa nani Singida. Sijui GSM hiyo mechi ya juzi kama hujui, ngoja nikupe siri hapa ndani kabisa, ndio hatuogopi kuongea. Ya ndani tunakupa. Mechi ya klabu bingwa ya juzi ya robo finali. Kama juu kama sisi tukupeni siri. Yaani michuano hii ya kafu ilivyo, refa na malezimani wanakuja, nyinyi ndio mnahudumia timu wenyeji. Kwa mfano kama Yanga wale marefali na malezimeni wote wale wamehudumiwa na Yanga. Wewe unashindwa kutia hela kupeleka robo finali.
Kuna nini kilikuwa kinaendelea?
Wewe GSM anashindwa kutia hela wapelekwe robo. Mpaka GSM nanyimwa penalti kwenye uwanjani kwako. GSM kataka Yanga itolewe robo.
Bwana ama yani kwamba GSM ndo
Nakupa kitu rili. Yaani inaitwa kitu serious. GSM alishindwa kukaa na marefa meza moja, Yanga ende robo. Au nakuuliza hii swali jibu. GSM inashindwa.
Bwana hatari.
Hatari.
Yaani hiyo hatari sana hiyo.
Huna jibu.
Hiyo hatari bwana, hiyo hatari.
Jibu huna. Ai, nimsaidie, atakamatwa huyo.
Sisi wenyewe tunapata nini? Tunapata wasiwasi.
Atapigwa huyu. Huyu atapigwa, wewe niongee mimi ubaya ubwela, huyu atapigwa.
Tunapata wasiwasi.
Bwana Mandala kuna
Atapigwa, wewe niwasaidie, watapigwa huyu. Au Kizinga atapigwa, atachukiwa. GSM ashindwi kukaa na ile beli ya yote ya maamuzi ya kafu iliyokuja, kwa sababu utaratibu wa kafu ulivyo, timu mwenyeji ndio inahudumia marefari na malezimeni wote wanaoletwa kwa wakati huo, kuanzia hoteli, chakula, kila kitu. Kwa hiyo tafsiri sahihi, GSM alishindwa kukaa meza moja. Wewe unajua kwa nini Yanga Simba sisi tunapita? Watu hapo Dodoma tu, haya mjomba akasema muona sasa.
Si kawaida yake engineer.
Watu hapo Dodoma kwa sababu hapo watu wanahangaika tu. Yanga huko inatolewa, anakuja na ndege sisi saa ngapi anatua?
Bwana Mandala, mimi hiki kitu sawa, nyuma kabisa, muda mrefu niliwahi kukiona kwenye macho yangu, kwenye jicho langu la mbali. Sijui umeelewa? Kitu kama hiki, sijui umeelewa? Lakini mimi nasemaje? Tuwape, tutoe muda. Kila kitu mchele utajitenga na mambo yote yatakuwa hadharani. Kuna kitu kinaendelea.
Hamna muda. Sisi tushaamua wenye ubaya ubwela. Ngoja nimsaidie huyu asokijua huyu. Tanzania 89% matajiri wote Simba Sports Club.
Hawa wanapata wapi nguvu ya kusema hivi? Wanapata wapi nguvu?
Nisikilize mimi nakupa mimi data hizi, nampa data huyu.
Kuna kitu wanakijua hawa.
Kina Kizinga ngoja niwape data watu wa Yanga. 89% matajiri wa Tanzania wote ni Simba Sports Club, akiwepo na Haribu GSM, wote Simba.
GSM ni Simba Mandala.
Nakwambia matajiri wote, koo za kitajiri za Tanzania wote, Simba ni timu ya matajiri. Yaani ukifuatilia chimbuko la Simba matajiri.
Sasa hapo nampinga bwana.
GSM wenyewe angoja kidogo, asipinge.
Hapa naongea unazi. Hapa naongea unazi.
Atanielewa Baraka, ngoja utaelewa Baraka.
Wewe. Hapana bwana wewe.
Nipe nafasi uelewe, nipe nafasi uelewe. Umeona Haribu GSM, Bakhresa, mimi sifichi, Mo, umeona babake nani sasa hivi mzee nani? Nani Asim Dewji sasa hivi anatembea na Simba muda wote. Asili ya Simba wote ni Waarabu. Sisi ni Wahabeshi.
Yaani Simba ni
Wahabeshi sisi Waarabu. Kwa hiyo unavyoona wale wote wale Simba. Kwa hiyo kuna muda sisi tunataka matokeo yetu. Tunawaambia nyinyi tunajua wote Simba nyinyi. Kwa nini mnakubali Simba inafanya vibaya? Kwa hiyo wanakuja na tuomba msamaha, mtaona ndio mnaona kina Ramadhani Soa anaenda Singida.
Mandala, kuna nini kinaendelea?
Sisi tu
GSM kwamba GSM wameitelekeza Young Africa.
ubaya ubwela ulianza kwa kocha Gamondi, ndio tulipoanzia pale.
Yaani ubaya ubwela tulianza kwa kocha. Kocha unamuona Gamondi sasa hivi. Wewe kwa akili yako GSM alishinda kutafuta kocha amlete yule Saidi muuza kahawa. Wewe unamuona GSM hana hela kuleta makocha. Mpaka amletee yule kocha yupo kama Tongwa. Sasa yule kocha anatongwa na tofauti gani? Yule kocha wa Yanga.
Kwamba GSM kuna nini kinaendelea ndani yake?
Ubaya ubwela, yaani hamna cha nini, hiyo ni ubaya ubwela. Ndio unawatafuna na bado utawatafuna huu msimu. Huu msimu maji yataita mma, huu msimu. Lengo la kwanza tulioweka, tulilotaka sisi.
Mandala fanya yote, lakini umsimu hakuna utakachonifanya. Haya yote unayoyaleta, haya yote yana mwisho wake na yana muda mfupi sana.
Wewe nimwambie, nimpe siri. Nampa siri, nampa siri.
Mimi ubingwa uko pale pale, sawa, na kukukanda wewe nitaendelea kukukanda kama kawaida Mandala.
Nampa siri huyo. Sawa, sawa.
Juu ya vyote vinavyoendelea kutushambulia hivyo, lakini mimi nakwambiaje, sisi tutasimama imara, sisi ndio wenye Yanga yetu.
Sawa, ngoja kidogo.
Mandala nakwambia wewe mtoto mdogo Mandala.
Ah, sawa, sawa, ngoja nimueleweshe kidogo. Bwana Baraka. Baraka. Sisi kamati ya ubaya ubwela tuelekea, yaani sisi kuna kitu tumekifanya ndani ya Simba.
Na kumaindi
Wewe mind hivyo hivyo. Wewe mind. Sisi kuna vitu tumevifanya. Kuna upande tumwachia viongozi wa dili na timu. Hii kamati yetu ya roho mbaya, sisi tuna kazi zetu kuu tumeziweka. Kazi ya kwanza kuhakikisha Yanga avuki kutoka makundi kwenda robo. Kazi ya kwanza ambayo imetiki.
Ilikuwa ni kazi yenu.
Hiyo ni kazi yetu special, hatufichi. Kumfanya Yanga asivuke kutoka makundi kwenda robo. Kazi ya pili kuhakikisha Yanga achukue ubingwa wa FA. Kazi ya tatu kuhakikisha Yanga achukue ubingwa. Kazi ya nne kuhakikisha wana Yanga msimu mzima wakose furaha.
Ndo kazi yenu.
Ndio kazi yetu sisi kubwa.
Baraka, mnaisikia kazi za
asabe
Muona kahawa zinadondoka. Furaha hawana.
Huu ndio ubaya ubwela.
Furaha hawana, nisikilize.
Bwana wachawi hawa.
Ndio mashabiki pekee.
Yaani nashika kahawa ndugu yangu inaanguka.
Na hivi Kizinga hii roho ya kuvaa jezi kaitoa wapi?
Oya. Wewe mwanangu unaposemaga mchawi kwa wengine kweli ndugu yangu wewe.
Hii roho ya Kizinga kaitoa wapi ya kuvaa jezi? Baraka jezi havai. Kizinga roho ya kuvaa jezi kaitoa.
Huu ndio ubaya ubwela ambao anauzungumzia Mandala.
Kizinga achunguzwe.
Bwana hawe ndugu zetu kusema la ukweli ubaya ubwela wamezamilia. Alafu kitu ambacho sisi hatujakijua hiki kitu kina maana kubwa. Yaani hao wameacha shughuli zote wamedili nayo hiyo ubaya ubwela yao. Sijui umeelewa?
Ina mitesa.
Yaani hii kuna vitu yani vingi sana wamevipandikiza katika hiyo kauli yao.
Ina mitesa kwa upande wenu, ina mitesa kauli ya ubaya ubwela.
Hawa wanatusumbua, lakini bado hawajafikia level za kutufanya sisi tushindwe kutufikia malengo yetu. Ila hawa jamaa sio watu wazuri. Mimi nakwambiaje, watu wa Simba sio watu wazuri nyinyi, lakini mimi nakwambiaje, mwisho wenu upo na unakuja. Yaani nyinyi dawa yenu kuwatia goli 7 katika mechi inayokuja.
Sisi hata akitufunga saba itusumbui. Ngoja nimwambie mueleshe huyo.
Sasa unasumbuka na nini?
Ah, tufunge si goli. Ah, tufanye katufunga goli saba. Fanya katufunga saba. Sisi tulivyo ile Yesu tuna ubaya ubwela, tuna kabineti ya roho mbaya. Sio akitufunga sisi tunatafuta chaka la kukimbilia kama raundi ya kwanza. So alitufunga raundi ya kwanza. Tulitafuta tu chaka, tukamtafuta Azam, tukatafuta Tabora, tumalizie kazi, shughuli ikaisha.
Mliwaagiza kazi maalum.
Basi.
Hayo maneno yakiwa kwao wanasema, maneno hayo yakiwa kwa GSM Yanga wakishinda utasikia GSM wananunua mechi, wananunua mechi.
Yaani si kutufunga sisi. GSM nani? GSM nani?
Anadhamini ligi nyingi, si unamuona?
Sisi tuna uwezo wa kumfanyia ubaya ubwela hadi GSM.
Yaani GSM
Hauna bwana.
Sisi hadi GSM tunamfanyia ubaya ubwela. Sisi hapa.
Hamna kitu kama hicho bwana wewe.
Yaani sisi msimu wosha.
Gusa achia twende kwa nimekutesa rafiki yangu.
Gusa achia iko wapi? Nauliza swali.
Yaani nishakutesa wewe.
Rais Baraka alionekana interview zaidi ya mbili akilalamika ubaya ubwela kauona. Wewe niambie mimi ushakuona wapi nasema gusa achia beni gusa.
Ah, wewe acha kunizushia uongo bana.
Lini?
Wewe umeniona wapi nimeteswa na ubaya ubwela mimi?
Mara ngapi anasema huu uwanja, huu ubaya ubwela anaucheza, huu uwanja. Si ndio huyu Baraka au sio huyu?
Ndio nakwambia yeye uchawi wenu ushirikina huo.
Huu uwanja huu, huu uwanja huu. Sio. Wewe ushakuta mimi nasema gusa achia. Mimi Yanga nifunga hata goli 100. Timing ni moja tu. Umenifunga na kutafutia mtu. Mdogo wangu anitengenezee mazingira.
Baraka, Mandala, tumeyazungumza mengi wazee wangu. Natumai siku nyingine tunakwenda kuyazungumza mengi sana kimichezo. Nimalizie neno moja kwa Mandala kuhusiana na GSM. Ulizungumzia kwamba GSM ameitelekeza Young Africans.
GSM kaitelekeza Yanga, kwani uongo? Ile mechi ya klabu bingwa litakuwa GSM haicheze. Nani kiukubwa? Yaani naongea hapa kiukubwa wa CAF Champion. CAF Champion hawachezi tu uwanjani na nje ya uwanja. Ile mechi itakuwa haicheze kwanza GSM ndio wachezaji wacheze. Kwa hiyo wachezaji wamecheza uwanjani, GSM kashindwa kuicheza ile mechi. Wewe una waamuzi wamekuja unawapa kila kitu, yani treatment yote unawapa wewe. Unashindwa kupata goli moja hapo kwa Mkapa. Hata goli la penalti. Haya, yule mtu mchezaji mrefu yule anaitwa nani? Alosuka nywele twende kilioni yule. Mchezaji wao anaitwa nani yule? Alo Msonda. Anavutwa hadi jezi, anashindwa kudondoka kwenye box. Kwa hiyo GSM alitakuwa icheze ile mechi kabla ya kucheza uwanjani ili apate matokeo. Cha pili, wachezaji wazuri wote wanaenda Singida. Wa Singida wa benchi wanaitwa Yanga. Wewe uone? Tutumie viboko. Yaani sisi tutumie fimbo kuwapiga Yanga kuwakumbusha hivi. Wewe Kizinga Baraka amka, amka, amka. Si mnaona kwa macho?
Mchezaji wa benchi yule pale analetwa Yanga, mchezaji wanamtaka wao wanaojua anapelekwa kule.
Ila sio akaletwa na engineer.
Haya, huyu nani huyu? Huyu nani huyu? Wachezaji wa mikopo wa Kongo ndo wanaletewa. Yaani wanaletewa wakina Baleke wa Kongo, mikopo ndo wanaletwa.
Wakina Baleke.
Wachezaji wa maana wanaitwa Singida, wa benchi wanaitwa Yanga. Alafu nyinyi mmekaa tu GSM, GSM mwishoni umefika.
Kwani GSM pia yupo na kule pia?
Kwani si yupo kule GSM? GSM kama mjui ile timu ina GSM na Mo.
Ndugu yangu anasemaje? Umesikia?
Tumalizie neno moja Baraka.
Haya maneno anaongea Kizinga, sijui umeelewa? Sio kama haya maneno kakurupuka, sijui umeelewa? Hivi vitu inabidi tuvifikirie, sijui umeelewa? Mpaka ndugu zetu wanaanza kutuambia mambo kama hayo.
Huenda ikawa ni kweli.
Yanawezekana, sijui umeelewa? Kwa hivi vitu lazima sisi tuviangalie. Hao wanapata nafasi ya kutuzodoa sisi. Hebu angalieni jamani, tunakerwa huku mtaani. Tunasema watu wanaanza kuviona vitu ambavyo sivyo sivyo.
Wakina nani waangalie? Wakina nani waangalie?
Tuangalie wenzetu. Hawa kwetu tuangalie.
Wewe ushawahi kuona Mo?
Si umeelewa? Huyu anapata nguvu gani za kuongea maneno kama haya?
Wewe ushawahi kuona Mo ana nini?
Huyu msamba mmoja tu anaongea maneno haya anatoa wapi?
Sisi tunajua, sisi ndo tupo katika kamati ya ufundi.
Hawa wamekamilia huyu bwela wao. Yaani hawa wametuzamilia.
Umeona kibegi hiki? Unajua kazi yake nini?
Kibegi cha makombe.
Viingie humu vikombe humu.
Mwaka huu mtaanza navyo.
Ka!
Viingie wapi?
Hamna kikombe Yanga atachukua msimu huu.
Bwana Mandala Baraka, shukrani sana wazee wangu.
Nani kasema?
Nashukuru.
Shukrani sana bwana.
Jua sisi furaha yetu kubwa Yanga ikiwa inafanya vibaya. Yaani kama mjui Simba tumeunda kamati huu msimu. Kuna kamati ya maendeleo afu kuna kamati ya ubaya ubwela. Kamati ya ubaya ubwela ni kamati ya kwetu sisi hapa wenyewe. Hii inaitwa kamati ya ubaya ubwela. The bad is back au unstoppable. Hii kamati ya kwetu sisi wenyewe, si ndio? Kwa kamati yetu sisi tumeiandaa kwa ajili ya kublock. Elewa. Kuna kamati ya Simba na viongozi kulipa wachezaji mishahara na kuandaa timu. Alafu kuna kamati ya kwetu sisi ambayo mimi ndo mwenyekiti wa hiyo kamati.
Wewe ndio mwenyekiti Mandala.
Kamati ya masaa 72 ya Simba au kamati ya Lombaya ndo sisi hapa. Sisi kazi yetu kubwa kuhakikisha Yanga wapate furaha.
Bwana Mandala wanasema Mutale apewe kabila gani Tanzania?
Mtale yule atakao Msambaa.
Mutale
Awe Msambaa. Na kitu kizuri ujue watu nashindwa kuelewa, tunashadadia tu haya mambo. Wale wachezaji wakubwa, wachezaji wanacheza timu za taifa. Kwa hiyo wale wakiwa wanapata uraia wa Tanzania, tunainusuru timu yetu ya sisi ya taifa kuwa nini? Kuwa kubwa.
unaunga mkono hoja kwamba wachezaji 9 wa Simba wapewe uraia wa Tanzania?
Kwa nini siunge mkono? Wewe unaona kitu kibaya? Hebu Chazi au Ashum pale ndo Mtanzania, Chazi au Mtanzania. Ashum Chama Mwamba Lusaka naye aende kwa Mtanzania. Ashum hivyo vitu. Ashum pale Mpanzu awe Mtanzania. Pembeni Kibu, pembeni Mpanzu. Chazi au namba 10 pale.
Wanasema Aua na Faisal.
Timu ya taifa hiyo. Nyuma huku Faisal anacheza namba 8. Faisal ipo nyuma hapo namba 8. Hiyo timu ya taifa. Huku pembeni afanya pembeni unaokojefa. Unaokojefa uko pembeni. Haya huku pembeni huku Mohamed Hussein Zimbwe Junior wapokezane. Huku akae Zimbwe Junior, huku akae yule mtoto Noma.
So wanasema kikosi cha Simba kikosi cha Tanzania kitakuwa ni Simba sasa.
Sasa ndio vizuri? Ndio vizuri. Kwani mpaka sasa hivi timu ya taifa timu gani? Timu inayokuwa taifa. Mpaka sasa hivi timu inayokuwa taifa timu gani?
Ni wachezaji mix.
Taifa zima sasa hivi ipo kwenye mikono ya Simba.
Yaani wachezaji wengi wanatokea Simba.
Sio wachezaji, taifa lote sasa hivi tunaiangalia Simba hivi. Ndio timu pekee ipo katika michuano ya kimataifa. Taifa lote sasa hivi tunaiangalia Simba hivi, si ndio? Sisi lengo letu kuweka kila mtu akae kwenye position yake. Yanga ishaka kwenye position yake anayostahili, Simba sasa hivi kwenye position yake. Yanga alikuja tu kwa bahati mbaya huko kimataifa.
Kuna mashabiki wa Young Africans wanasema ni hoja za kitoto sana hizi ambazo zinaendelea wachezaji wa Simba kwenda kuomba uraia wa Tanzania, kwamba mashabiki wa Young Africans hawazikubali sana hizi hoja.
Huwezi kumpangia mtu anapotaka uraia. Yule binadamu kaona nchi Tanzania ni nchi nzuri, nchi yenye upendo, anataka uraia, utampangia? Kaomba uraia. Hayo ni masuala sasa ya kinini ya uhamiaji. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wasiingilie uhamiaji. Hayo masuala ya kiuhamiaji. Kwa hiyo kama atakubaliwa sawa, akikataliwa sawa.
Baraka, unamsikia Mandala lakini
Asikosikize.
Namsikia huyu bwana, si unajua yeye chochote kinachofanywa na Simba yeye kwake safi kabisa, sio umeelewa? Sasa sijui na sisi tumlete Aziz Ki, tumlete Pacome Zouzoua, sijui tuna sisi tumlete akina Boka wale, sio umeelewa?
Sio baya. Jambo zuri shehe wangu.
Sasa ndugu wetu, wachezaji wetu nao watacheza wapi?
Yaani wale wakishaomba uraia akipewa, wanakuwa na wao wachezaji wetu. Ukitu asokijua hawa. Aziz Ki akienda kuomba uraia akipewa uraia na uhamiaji, tayari amekuwa mchezaji wetu.
Asisema wachezaji wetu watakuwepo wapi. Yaani wakiomba uraia wale wanakuwa wachezaji wetu. Kwa hiyo hapo kuna kitu kinakuja kupigania namba timu ya taifa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kinachokuja hapo, taifa letu linakuwa na wachezaji wengi wazuri. Kwa hiyo wanapigania nini? Namba. Ni jambo la kufurahi, sio kupinga. Lakini uzuri wa nchi sio kijua. Mashabiki wa Yanga ndio mashabiki pekee wanaopingaga maendeleo ya nchi.
Yani Mandala unamaanisha wakina Mwalimu Yanga, wakina Kizinga ni watu ambao
Kizinga, Baraka huyu Kizinga, Mwalimu Yanga ndio mashabiki pekee wanaopinga maendeleo ya nchi. Ukitaka kuamini hiyo, kocha wao juzi alisema si ligi yetu
Hapana.
ni dhaifu.
dhaifu, akaunga mkono wote. Sasa wewe unapinga maendeleo ya nchi. Wakati CAF wametutukuza sisi. CAF wametuambia si ligi yetu ya nne. Anaidunga kocha anasema ligi yetu dhaifu, Yanga wote wameunga mkono. Uone kama anapinga maendeleo ya nchi.
Baraka mpendi maendeleo ya Tanzania, Mandala anasema.
Hapana, sisi tunaipa chachu. Sisi tunatoa chachu ya kupata maendeleo zaidi, kutokuridhika pale tulipo. Ramovic ameongea hivyo, maana yake ni kwamba inabidi twende mbali zaidi. Sijui umenielewa? Yaani Mjerumani arizikagi alipo anaona bado, ndio maana Bayern anampiga Barcelona goli 6 bado anakimbiza mpira katikati. Kwa hiyo ile ni chachu tunawatia.
Mandala, Ramovic bado hajachukuliwa hatua.
Namuomba Mo afungue darasa pale Simba Sports kule Bunju kule. Tufungue darasa kwa ajili ya mashabiki wa Yanga na viongozi wao kuja tuwape kidogo elimu.
Yani waingie darasa.
Wapate elimu. Watu ite elimu dunia. Unajua CAF sio Watanzania wale. Japo kuna baadhi wachache wa Tanzania wapo. Kule CAF kitendo cha kusema ligi yenu ya nne, wale sio wajinga. Wametumia nguvu kubwa sana watu mpaka kuifanya ligi yetu iwe kubwa ya nne. Si ndio? Leo hii tunaona hizi timu ndogo Singida Big Stars, sijui Tabora wanasajili wachezaji wa kigeni. Mpaka leo hii tunaona wachezaji wa kigeni wanapenda kuja kucheza ligi yetu yenye mvuto na ligi bora, ligi yenye thamani. Unaona wanakuja wachezaji kina nani akatambulishwa jana hadi akapola au nani aliyotambulishwa Singida anaitwa nani?
Soa.
So Yanga salimtaka. Yanga salimtaka. Yanga salimtaka.
Kuanzia hapo hapo Mandala. Tumemaliza hili swala la uraia.
Hapo kwanza niweke mguu juu kwanza kidogo.
Bana upo na Baraka hapa bwana. Bwana, kuna maneno yanaendelea kwamba wachezaji ambao
Tongwa lete kahawa.
Tongwa.
wanatakiwa na Young Africans wakina Jonathan Sowah, na kuna wachezaji walikuwa wanatakiwa na Simba wakina Sejipo Kuu wameshindwa kwenda Simba baada ya Mandala, wameenda kuitumikia Singida.
Lete kaa Tongwa.
Tuanzie na Young Africans. Ni kwamba Young Africans kuna kitu gani kinaendelea Mandala? Kwamba nini kinaendelea pale Young Africans?
Yanga waniazime masikio yao kwa umakini na baraka.